Ikiwa watu wanachangiana katika mipira, mambo ambayo hayana maana na kadhalika, mambo ya maasia, vipi wewe ambaye utakayeguswa na hili katika kulifanya hili jambo ambalo bila shaka tunaamini kwake Allah subhanahu wa ta'ala, utakuwa umeweka katika akaunti yako ya akhera. Hebu fikiria iwapo kama tutarekodi kupitia kamera ambayo wewe ndiyo chanzo cha kamera hiyo kupatikana, na ujumbe ukawafikia watu duniani na wao wakapata manfaa, bila shaka nawe utakuwa umeshiriki katika kutengeneza manfaa haya katika umma na jamii biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Hivyo tunakuomba ewe ndugu yangu kipenzi chetu, ambaye bila shaka unasema ninapotoa sipotezi, Allah atakujalia kila la kheri. Tunahitaji vifaa, tunahitaji kamera, tunahitaji stendi, tunahitaji mataa, lakini kadhalika tunahitaji laptop na kompyuta na maiki na vitu vyote ambavyo vinavyohitajika katika studio ili kufanya studio yetu iwe ya kisasa zaidi biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Wasiliana nasi kwa namba hizo unazoziona hapo. Lakini kadhalika kuna wale ambao bila shaka Mwenyezi Mungu amewajalia kamera wanazo, anasema mimi ninayo, nataka kuitoa, mashallah. Lakini kuna yule mwingine anasema nitakwenda kununua kamera mimi mwenyewe alafu niitoe, mashallah. Kuna wale ambao wanazo kompyuta zao, anasema hii naitoa kwa ajili ya Allah, mashallah. Lakini kuna yule ambaye anasema kikubwa mimi sina, lakini kidogo mimi ninacho, nami nataka nishiriki pamoja na ndugu zangu insha Allah. Namba ni hizo hapo biidhnillah subhanahu wa ta'ala, ili mambo yaweze kwenda katika mustawa na hali ya aina yake. Zetu ni dua kukuombea wewe kwa wema ambao umetufanyia, ili Allah naye akupe mema kwa hurma na utukufu wake insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wetu wa vipindi vyetu bora kabisa, leo siku nyingine tena ya tarehe 29 ikiwa ni mwelekeo wa mnamo tarehe 31 kwenda kufanyika kwa dua, ambayo dua hiyo inalenga kwa kila ambaye aliyeweza kutoshika mkono kwa masala mazima ya kuweza kupata kilichopo, kile ambacho ulichonacho kwa ajili ya kuwawezesha watoto ambao wasiojiweza, lakini pia yatima pamoja na wale ambao wenye hali duni katika masala mazima ya kuandalia kwa vifaa vya shule kwa namna, kwa nyanja mbalimbali. Lakini kuna watu ambao wanahitaji mahitaji ya muhimu sana, kwa watu wanatakiwa wapate mavazi, daftari na kadhalika, pia wengine wanatakiwa wapate ada, lakini wote hawa ni wale ambao wenye hali duni kadhalika na yatima. Hivyo ikakutaji kila mmoja ambaye mwenye uwezo na nafasi ya kuweza kupata chochote kitu basi kuweza kukiwakilisha, ili nao ikifika tarehe 31 waweze kupatiwa kila mmoja kwa ajili ya kuweza kuandaa masala mazima ya masomo yao. Na Daktari Saidna Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali muda mfupi kutoka sasa tutakwenda kuungana naye aweze kwenda kutueleza ni namna gani ambavyo fadhila zitakazopatikana kwa yule ambaye atakayetoa chake kwa ajili ya kuwezesha hawa vijana ambao wao wenye hali duni kadhalika na watoto yatima kwa ajili ya kupata vifaa muhimu kwa ajili ya masala mazima ya shuleni. Muda huu ni salamu kwake, kisha baada ya hapo tutakwenda kutazama je, dua ambayo iliyoandaliwa na wewe ambaye utakayepata fursa kuipata dua hii itaweza kusaidia nini, itaweza kukupa natija gani kwa huruma tukufu yake Allah Subhanahu wa ta'ala. Sasa hizi ni salamu. Daktari Saidna Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Yalla yalla. Wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Naam, vipi hali yako daktari?
Wallahi hali namshukuru Allah tabaraka wa taala, na hasa ukizingatia tuna afya tele, hivyo hatuna budi kusema alhamdulillahi rabbil alamin.
Naam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Naam, ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wetu, kama ilivyo ada na kawaida, nadhani sasa siku zimekimbia kweli kweli, zimebakia takriban siku mbili tu, maana yake ni leo na siku ya kesho, na kisha tarehe 31 itakuwa ni siku maridhawa kwa ajili ya kuelekea katika ile dua ambayo imeandaliwa rasmi kwa ajili yako wewe ambaye unatufuatilia muda huu, utakayeguswa katika jambo hili la kuweza kuchangia katika kuweza kupatikana kwa mahitaji muhimu ya watoto yatima, lakini pia na hawa wasiojiweza kwa ajili ya maandalizi ya masala mazima ya masomo yao. Nikiwa tayari watu baada ya kupata taarifa siku ya kwanza tu, kuna ndugu yangu ambaye yupo katika ardhi ya Netherland, kwa maana Uholanzi. Yeye alipoipata clip hii haraka sana aliweza kufanya muamala, basi tayari vitu vikaanza kuandaliwa. Lakini pia tunaye ndugu yetu katika ardhi ya Mwanza hapa alituma kile ambacho alijaliwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, na tayari orodha imekuwa ni ya watu wengi ambao tayari waendelea kujitolea siku baada ya siku. Bado pia nayo una nafasi ya kuweza kufanya hivyo ili nayo uweze kuipata dua. Dr. Saidna Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, Utaratibu huu wa uchangishwaji wa Kwa ajili ya kupatikana kwa hii mahitaji muhimu ya watoto ambao wasiojiweza kadhalika na yatima.
Yalla yalla. Sah.
Umekuwa unakwenda kwa kasi sana na ndugu zetu wengi katika ardhi mbalimbali wamekuwa wakishiriki pamoja nasi, lakini pia kuna watu ambao mpaka sasa bado wanatamani na wao kushiriki katika utaratibu huu, ikiwa imebakia siku mbili tu pekee.
Sahih. Nasi sah. Sahih. Sah.
Na una jambo la kuambia, lakini pia je, dua hii ambayo inakusudiwa kwenda kufanywa mnamo tarehe 31 inalenga kugusa katika maeneo gani muhimu kwa kila ambaye atakayeguswa na kulifanya hili jambo biidhnillah?
Naam, al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan, hili ni jambo bora sana liman yarif miqdaraha, ni jambo bora sana kwa yule ambaye anayetambua ubora wa jambo jenyewe.
Ya Allah. Ya Allah. Jambo hili.
Yaani namna jinsi ambavyo lilivyokaa jambo hili halihitaji mtu kuwa na maelezo marefu.
Ya Allah. Marefu.
Yaani maelezo mafupi tu yanatosha kabisa kukujuza ya kwamba hapo ulipo una wajibu na wewe wa kulifanya hili ili kujivunia mazuri kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Subhanahu wa ta'ala.
Tumeandaa dua maalum kwa kila yule ambaye atakayetushika mkono na akaguswa na hili. Tutahitaji pia tupate na majina yake ili katika dua ya tarehe 31 tuseme na Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kumwambia, ya Rabbi, mja wako aliye katika nchi fulani au maeneo fulani anayeitwa fulani, ya Rabbi, huyu amejitolea chake, lakini yeye si tajiri, ya Rabbi, naye ana mahitaji yake kwako Mola wetu.
Ya Allah.
Ya Rabbi, mfanyie kadha, ya Rabbi muondoshe kadha, ya Rabbi mpe kadha, ya Rabbi mnusuru kutokana na kadha, kwa hurma na utukufu wake Allah. Na kwa kuwa tutakuwa tumetanguliza yanayomridhi yeye Allah, bila shaka mambo yatakwenda vizuri kabisa. Kwa nini? Kwa sababu ifuatayo, al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan, fa inna duaa ibadatun lillah bal huwa min a'zami al-ibadati wa ajalliha.
Ya Allah.
Wataalamu wanasema hakika ya dua ibadatun lillah ni ibada ya kumwabudu yeye Allah subhanahu wa ta'ala, bal huwa min a'zami al-ibadat, na sio kwa maana tu ni ibada ya kumwabudia Allah subhanahu wa ta'ala, bali ni ibada kuu kabisa, wa ajalliha, na ni ibada tukufu biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Subhanahu wa ta'ala. Naam. Kufu.
Kwa nini? Lima fihi min iltijai labdi ila rabbihi wa tadarruihi ilayhi wa irtibatihi bihi. Na hiyo ni kwa sababu lau kama mtu atafanya dua, maana yake huyo mtu anakimbilia kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini kadhalika wa tadarruihi ilayhi, na kunyenyekea kwake, anajinyenyekeza kwa Allah. Ukiona unaambiwa jambo na nafsi yako ikaguswa na hili jambo, fahamu kabisa katika nafsi yako inakuambia wewe una tadarrui, kwa maana ni mnyenyekevu kwa Mola wako Subhanahu wa Ta'ala.
Ikaguswa. Unyenyekevu.
Lakini ukiona ya kwamba nafsi inakuuliza, ina wasiwasi katika hilo, basi jitathmini vizuri, inawezekana una tatizo la nafsi, na muombe sana Mwenyezi Mungu akunusuru na hali hiyo, kwa sababu hiyo hali ni mbaya. Kutoa ni moyo na sio utajiri katika hali za namna hiyo. Wartibatihi bihi, lakini kadhalika na kufungamana na suala zima lile la kumnyenyekea Allah Subhanahu wa Ta'ala ni katika jambo lilokuwa bora kabisa. Waqad amara Allahu ibadahu, Allah Subhanahu wa Ta'ala amewaamrisha waja wake biduaihi, kumwomba yeye Allah, wa wa'adahum bil ijaba, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawaahidi waja wake lau watamuomba kwa taratibu zilizokuwa bora, Mola yu tayari kutoa majibu yaliyo sahihi kwa kila yule ambaye anayenyanyua mikono na kumwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Subhanahu wa ta'ala.
Idafatan ila dhalika fa innahu sababun lihusuli almatlub. Kama hilo halitoshi, dua ni sababu iliyo bora kabisa inayowafanya watu wafikie katika yale wanayoyatafuta. Idhan fadduau qad sharaa Allahu, kwa hali hiyo dua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameiwekea sharia maalum. Kwa maana watu waombe sana kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, wafanye sana matendo yanayomridhi Allah, alafu wamuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Subhanahu wa ta'ala. Subhanahu wa ta'ala.
Wa nafu hadhihi alibada aidun ala alabdi, lakini kadhalika na manfaa ya ibada hii ya dua Huwa yanarejea kwa yule mja anayemuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Muomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala unapata wewe mwenyewe
Yani manufaa yake, manufaa ya dua anayapata mwenyewe yule ambaye anayeomba dua au anayeombewa dua biidhnillah Subhanahu wa Ta'ala.
anayeombewa dua
Nawe kuwa ni mmoja katika wale ambao tutanyanyua mikono tumwambie Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nawe ukiwa ni mmoja katika, unajionaje hapo? Fanya haraka, zimebaki siku mbili tu biidhnillah. Lakini kadhalika, kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala yeye ni tajiri kwa waja wake, lakini kadhalika na Allah Subhanahu wa Ta'ala ndio mfanikishaji, anaweza kuwafanikishia watu katika yale majambo yao biidhnillah Subhanahu wa Ta'ala.
mambo yao.
Hivyo ndugu zangu katika ardhi ya Ufaransa wamefanya mambo makubwa, ndugu zangu katika ardhi ya Oman wamefanya mambo makubwa, ndugu zangu katika ardhi ya Kenya wamefanya mambo makubwa, kuna wengine tunao hapa Tanzania nao wamefanya mambo makubwa, lakini kuna Wamarekani wamefanya mambo makubwa, Uingereza, na Ujerumani, Uholanzi, mashallah wamefanya mambo makubwa. Sasa wewe unasubiri nini hapo ulipo? Nawe shiriki nasi hivi sasa, zimebaki siku mbili tu, twende katika dua. Huenda kupitia katika dua hii mwaka 2025 ukawa ni mwaka wa nuru na mafanikio kwako, kuanzia mwanzo wake mpaka mwisho wake biidhnillah Subhanahu wa Ta'ala. Fursa ndiyo hii, changamkia fursa, bila shaka fursa itakupa fursa biidhnillah Subhanahu wa Ta'ala.
Naam, kama ilivyo kawaida, changamkia fursa na fursa itakupa fursa, utakuwa katika hali iliyokuwa nzuri kabisa. Ni yake maneno ya mwisho kabisa Dr. Saidna Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, kwa lengo la kukuhamasisha kwamba ndugu yangu ambaye tufuatilia katika kipindi hichi ambacho kinalenga kuchanga, yani kukusanya kile ambacho ulichojaliwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa lengo la kuweza kupata mahitaji ya muhimu au mahitaji ya msingi kwa wale watoto ambao wasiojiweza, mayatima pamoja na wale ambao wenye hali duni. Lakini pia kuna watu ambao ndugu zangu wana maradhi, mitihani ambayo haimaliziki. Kwa sababu gani? Huenda wana muda mrefu sana hawajafanya sadaka. Lakini pia unaweza kutumia nafasi hii. Kuna watu ambao ndoa zao hazina utulivu kabisa, lakini kuna watu maradhi hayawaishi, kutoka maradhi haya yanaingia maradhi yale. Lakini pia kuna watu ambao kazi zao hazina amani, hazina utulivu, lakini pia kila siku migogoro inazuka, hii inamalizika, hii inaanza mingine. Yote haya huenda kupitia ambao na sadaka, kutoka kutoa sadaka yako kutoka katika jambo hili, huenda Mwenyezi Mungu akakufungulia kheri zikapatikana, utulivu ukapatikana, amani, lakini pia na mambo yake yakaenda vizuri kabisa. Kuna watu ambao tayari wanafanya interview, kwa maana wanakusudia mara fulani wapate kazi, lakini muda mrefu sana kila wakifanya majambo hayawi. Huenda kupitia dua hii ambayo inafanyika kwa lengo kabisa la kuweza kuwasaidia hawa watoto yatima na hao ambao wenye hali duni, huenda Mwenyezi Mungu akakufungulia mambo yako yakaanzia hapo kwenda vizuri mpaka ukamaliza mwaka katika hali iliyokuwa bora kabisa. Hivyo tumia fursa hii nawe kutushika mkono, nawe kutoa kile ambacho ulichokuwa nacho. Kwa sababu gani? Kutoa ni moyo, si utajiri. Kuna watu matajiri wengi hawana moyo wa kutoa, lakini wapo watu ambao wenye kidogo basi hutoa kwa udogo wao ambao wako nacho. Lakini kuna watu ambao wenye kikubwa wanatoa kwa ukubwa wao, kwa sababu wanao nafasi ya kutoa kwenye ukubwa huo. Kwa hiyo nawe pia unao nafasi, kama kikubwa toa kwa ukubwa wako, kama una jambo kidogo toa kwa udogo wake, lakini mradi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakulipa kutokana na moyo wako na nia yako, lakini pia na kile ambacho ulichokitoa biidhnillah Subhanahu wa Ta'ala. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kumtafuta kwa WhatsApp namba.
0712316222 au 0756634277.